Ali Kiba ameanza kumpiga matukio tena mke wake Bi Amina, ameanza tena kumsaliti, ameanza tena kumuumiza. Ama ni kipi hiki ambacho tunakishuhudia kati ya Ali Kiba na mwanamuziki huyu wa kike? Kwa kweli kila mmoja amebaki mdomo wazi mara tu baada ya kushuhudia ama kuona vimbwanga vinavyoendelea kati ya Ali Kiba na Maua Sama. Unafahamu moja kati ya sababu iliyosababisha Amina kukasirika na hatimaye kudai taraka ama kumfungulia mashtaka Ali Kiba kupitia mahakama ya kadhi kule Kenya ni kutokana na yale ambayo Ali Kiba amekuwa akiyafanya, na katika sababu zake ambazo aliziainisha kipindi kile ni vile vile Ali Kiba kutokuwa na heshima kwake, lakini pia kumsaliti na mambo mengine kama hayo, huku akiomba waachane. Lakini baadaye tukaona Ali Kiba ilimbidi asafiri aende mpaka kule Kenya na kuzungumza naye na kuzungumza na mahakama, wakarudiana na mpaka sasa hivi ni watu ambao wako vizuri. Juzi kati tu hapa kwenye birthday ya yule ni mtoto wao wa kwanza yule aliyezaa na Amina, tulimuona namna ambavyo alivyoenda na wakafurahi wote na mambo mengine kama hayo. Kwa kuanzia hapo tukaja tukashuhudia ama kuona kwamba mambo ni shwari, lakini kumbe alikuwa tu amesafisha huku akiendelea na mambo yake mengine. Yaani aliona tu nitengeneze hapa alafu nifanye kwa akili, lakini wewe mwenyewe unaelewa namna ambavyo mapenzi hayana adabu, hasa pale huba linapokolea, na hasa mtu unayemdate akiwa ni mtu wa mitandao ama ni msanii, hakika hakuna jambo ambalo litajificha. Na moja ya kitu ambacho watu wengi sana walikimaki kwamba Amina amekwazwa nacho ni kuhusiana na ule wimbo wake wa Utu na Utulivu alivyo akti na yule Nana. Yes, yule ni Nana Dolls, yes. Kuwa kama video vixen, mambo ambayo waliyafanya mule ndani. Aisee, unaweza ukasema kabisa Ali Kiba hapana, mbona unamvunjia heshima mke wako? Sasa kuna huu wimbo mwingine ambao Ali Kiba amefanya na Maua Sama siku za hivi karibuni, unaitwa Nioneshe. Sasa ukiachana na huo wimbo, kuna vitendo kadha wa kadha ambavyo Maua Sama amekuwa akivifanya vinadhihirisha kama wawili hawa wako kwenye mahusiano, na kama ni kweli sasa itakuwaje? Amina anaweza akayavumilia haya yote? Juzi kati tu hapa Ali Kiba alivyoalikwa na Nandy, watu wengi waliona viashiria vya kupendana ama vya malavidavi kati ya Nandy pamoja na Ali Kiba, jambo ambalo hata Billnass alichukizwa kulishuhudia, na watu wakasema hawa watu tayari walishaanzaga kuwa kwenye mahusiano. Na kama unakumbuka wimbo ambao ulifanya Ali Kiba na Nandy, mule ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu Ali Kiba, ina maana mtu yeyote ambaye atakayefanya naye kazi basi ndo atampitia, na kazi hizi kweli ataka moyo. Najua mwanamke yoyote ambaye hana moyo mgumu hawezi akayavumilia haya, kuingia studio ama kufanya video ama kuakti na mume wa mtu ama na mke wa mtu katika zile scene za mapenzi ni kitu ambacho mtu wako anatakiwa awe ngangali kweli kweli, ama awe mkomavu ama awe muelewa. Sasa kuna kitu ambacho kinahisiwa kinaendelea kati ya Ali Kiba na huyu mwanamuziki Maua Sama. Picha lilianza pale ambapo Maua Sama alimshirikisha Ali Kiba kwenye wimbo wake wa Nionyeshe, kitu kama hiko. Na humo ndani walicheza scene za mahaba, yani scene za mahaba zilikuwa kama zote kutokana na wimbo wenyewe namna unavyozungumza. Juzi kati hapa Maua Sama alibambwa akiwa amevaa jezi ya Ali Kiba, yani amevaa jezi ambayo nyuma imeandikwa Ali Kiba 15. Na hii ni jezi ambayo wataalamu wa mambo wanasema Ali Kiba ni ya Ali Kiba. Sio kwamba yeye ameprint jezi kuweka nyuma jina la Ali Kiba, hapana, yani ni kwamba ni jezi ya Ali Kiba ila yeye amevaa. Sasa ni kwa nini amevaa jezi ya Ali Kiba? Walikuwa pamoja, wamelala na kuamka pamoja, mdada akajikuta hana nguo ya kushindia amevaa hiyo, ama ni vipi? Alafu Maua Sama alichokiandika, aliandika good morning lovers, na hii ni ile siku ambayo ni tarehe 9 ambapo tarehe 8 ndo ilikuwa ni nini? Ni Simba Day, kitu kama hiko. Yes. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, watu wakasema imekuwaje, na kwenye comment wengi sana walisema hawa wanakulana kimya kimya, kuna namna hapa mambo yatakuwa yanapita. Mwingine akasema Ali Kiba itakuwa anakula hapa. Mwingine alicomment hapa akasema we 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 we, hatutaki kesi na Amina.
Maana Amina ni mtu ambaye akiling'ang'ania lake hakika ameling'ang'ania, alafu achelewi kuposti posti vimafumbo mafumbo. Lakini nimeenda kwenye peji yake Amina ametulia, naona bado taarifa hii haijamfikia ama bado anaendelea kufanya uchunguzi. Ukiona tu ameanza kuposti vijembe vijembe, basi jua kwamba huko tayari kishanuka. Mwingine hapa alicomment akasema hizi figisu za dada zetu hapa Bongo zimezidi. Alianza Hamisa, akaja Nandy, akaja Maua. Kuna wengine sasa hivi wanamhusisha hadi Linah Sanga kwamba ni mtu ambaye anamdate Alikiba. Mwingine hii hapa ni hii hapa posti ambayo walikuwa hapa wanashuti huo wimbo wa nini huo wanionyeshe. Maua Sama akaandika sin I shoot masaa 3 ila hali ungenitoa roho jamani. Watu wanasema jamani jamani, mbona kuna watu wanafaidi. Huyu hapa akatania akasema Amina is typing. Yani Amina akiona hiyo sing namna ambavyo Alikiba anakusogelea anataka kukuu kisi hapo mdomoni kabisa, huba kabisa limekolea. Amina unafikiri atafanyaje? Kwa wengine wanaona kabisa Alikiba ni mtu ambaye anamchokoza tu mke wake. Wewe unasema imagine umeolewa au umeoa msanii, halafu unaona haya mule mule anayoyafanya, japo ni kazi lakini inahitaji subra kwa kweli. Aha, Amina anaweza kuyavumilia mengi mno, na ndio maana ndoa za mastaa nyingi sana huwa hazidumu. Haijatosha sasa hivi kwenye page yake huyu Maua Sama ameweka profile picha ya Alikiba. Yaani ukienda pale ukifungua tu ile page ya nani huyu ya Maua Sama kwenye bio pale unakutana na profile picha Alikiba ametulia pale. Kuna picha fulani ambayo yuko kifua wazi, shati lake ameliweka begani na issue nyingine kama hizo. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu kama ingekuwa ni kazi, si tayari tumeshafanya imeisha. Kazi tayari inaenda vizuri huko YouTube na kama malipo tumeshapeana. Sasa hivi ni kila mmoja na 50 zake. Sasa mbona unaendelea kuwa karibu? Mbona wanaendelea kuwa karibu? Ni kitu gani? Alafu sasa kitu alichokifanya Maua Sama, hii posti ambayo amevaa jezi ya Alikiba ameipin, na kitendo cha kuipin post ni kwamba kila ukiingia pale itakuwa hiyo ya kwanza kuiona. Hata kama ukaposti ukaongeza posti nyingine, lakini hiyo ni lazima tu uione ya kwanza kwanza pale. Ehe, yani iko hivyo kwa msisitizo kabisa yeye na Alikiba ni hivyo. Sasa hapa Alikiba anatengeneza picha gani kwa Amina? Amina akichukua maamuzi magumu ya kudai taraka, na kama vile ambavyo alisema kila mwezi huwa unatoa milioni 4 kwa ajili ya watoto, matumizi ya watoto. Sasa watu watasema tena Amina ni mbaya, ama haya ambayo yanatokea mwenyewe Alikiba anashindwa kubehave vizuri ama kumheshimu mke wake. Sababu unapoona kwamba upo kwenye ndoa, basi unahakikisha pia unakuwa na mipaka, unaelewa, na vitu vingine kama hivyo. Pengine sio kwamba Alikiba ndo amependa kufanya hivyo, ama huyo Maua Sama ambaye ameshirikiana naye ili tu kutaka ile trending ama jina lake liendelee kuzungumzwa, akaona bado aendelee kutembea na hiyo kiki. Unafahamu watu wengine wako hivyo, kwa sababu Alikiba sijawahi kumuona akimposti Maua Sama, lakini mara nyingi wanawake ndo huwa tunapenda penda sana hivyo vitu, yani yes, hivyo vitu ndo huwa tunavipenda penda sana. Jamani. Anyway, issue iko hivyo. Je, Amina likimfikia ni jambo, reaction yake itakuwaje? Na hata wewe unanisikiliza, haya yanayofanywa hapa na Alikiba pamoja na Maua Sama kwako yanakupendeza ama ndo uchokozi tu kwa Amina? Akianza kusema tuanze kusema Amina ana hasira za haraka, Amina mkorofi, Amina nini, wakati binti wa watu mpole kweli kweli. Na kitendo cha kumaliza tofauti zao Alikiba na Amina, kila mmoja alikipenda. Wengi wakasema Amina una roho nzuri, bora kwa kumsamehe Alikiba, maana kuna watu ambao walienda mpaka kwa Amina kwenda kumwombea msamaha Alikiba, unaelewa, na hata kumwambia Alikiba usirudie tena upuuzi wako. Sasa leo hii tena Amina akikasirika akafanya yale ambayo aliyafanya kipindi kile, ama akataka kuachana kabisa na Alikiba. Je, mashabiki mna uwezo tena wa kusogea tena pale? Kwa sababu jamaa yetu ndo kashaharibu, ina maana lawama zote zitamwangukia hapa Alikiba kama anazingua fulani hivi. Anyway, achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi, embu endelea kutufuatilia mara kwa mara. Mary Joseph.